Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Mkono wako wa kushoto uko na ndugu yetu bwana K2. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba 2023 kidogo mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini naona imekuwa rahisi kwa namna moja ama nyingine. Mimi naweza nikasema kwa nimekuwa rahisi, lakini labda huenda siku ambayo mnazungumza ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo naweza kusema tu Mwenyezi Mungu ni mwema, na ameweza kusaidia hili jambo limeisha. Nataka nirudie tena wana King Po TV, hili sio wazo langu mimi kwamba K2 kaombe msamaha kwa Khalid ama Khalid kubali msamaha kwa K2. Mimi mwenyewe imekuwa ni surprised kwa sababu sikutegemea, ila kutokana na hali halisi kusema niwatembelee, nimekutana na mambo mengi, nikasema anyway tuweze kuyaweka wazi pia na wana King Po TV muweze kuelewa. Khalid, wazo la K2 kuweza kufuata na kuweza kukuomba msamaha na kuweza kuongea kwa muda mrefu. Inasemekana kwamba mlitumia masaa mengi sana katika kuongea, kama 8 hivi, kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nataka kufahamu hali halisi ilikuwaje
Sababu ilikuwa ni jambo gumu. Yaani ilikuwa hata kama mtu anaweza akakaa hapa akaongea ukamsikiliza tu muda mwingi ukakaa kimya ukawa mjaji. Umeona? Unakuta mtu masaa mawili anapita, mtu mnamwangalia tu anaongea yeye, kwamba akichoka sasa wewe utakuta umeongea hivi, sababu kila mtu alikuwa na machungu yake, kila mtu alikuwa na hasira zake. Kwa hiyo ilikuwa inachukua ni muda mrefu sana kwamba yeye mimi kumkubalia wala Sauda yenyewe kumkubalia kwa haraka haraka. Umeona? Sababu ukiangalia mtu mwingine utamani unaona watu wengine jao. Ila kwa vile mimi ni mtu sana wa dini na muda mwingi masjidi naenda, umeona? Pia kwa nasoma vitabu. Kwa hiyo unakuta ile ukikaa na shehe ananipa anusia ananiambia, binadamu sisi tumeumbwa kusameheana. Binadamu sisi huwezi ukamwekea mwenzako chuki ikampitiliza yeye. Umeelewa? Ni muda mwingi sana ambao mimi unanitia nini, unanitia ugumu. Kwa hiyo ukilala unajua unaota dukuduku, unajua ukikaa na kitu ulali kwa amani. Alafu ukiangalia wewe muda mwingi unaenda msikitini unafanya vitu vya Mungu. Kwa hiyo unakuwa sasa kama nini? Ufanye jambo la haki. Kwa mimi nikakaa nikaamua tu kukaa naye kumsamehe. Ingawa kwangu mimi nilikuwa namsamehe, ila bado nilikuwa sina uhakika naye sana 100%. Yaani kwa naomba tule msamaha tu wa kujiridhisha.
Na kipi ambacho kilikufanya sasa uweze kumwamini kwa zaidi ya pale ambapo ulikuwa ukihisi kwamba si sahihi huu msamaha?
Mimi binadamu sijakamilika, najua. Leo na hapa kesho. Tumamba duniani si binadamu tunapita. Nakumbuka hata shehe wangu aliniambia duniani ni kituo tu cha kuvuna matendo yako mema na mabaya yako, ila sehemu ya mwisho ya hukumu lako, yani hapo ndo unahesabiwa ulichokuja kufanya nini ni kwa Allah peke yake. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kumhukumu huyu. Nitamhukumu kwa lipi? Sina uwezo wa kumhukumu wakati mimi mwenyewe kuna mtu ambaye anaweza kunihukumu muda wote. Na mbona mimi nikifanya kitu ananisamehe, nikitenda maovu na muomba msamaha ananisamehe. Kuna mimi nikaingia roho ya huruma kama binadamu, nikaamua tu kumsamehe, sababu siwezi nikakaa na mtu mwenye kinyongo kila siku tu hivi mpaka lini? Wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe kanambia ukishamsamehe mtu na mimi nitakusamehe pia. Ukishindwa kumsamehe mtu na mimi nakusamehe ni jambo gumu. Kwa hiyo itabidi mimi nikakubali kumsamehe, inabidi nitafute mambo maisha mengine.
Kwa hakukuwa na kitu kingine ambacho labda alikifanya kukuaminisha zaidi kwamba kweli ameamua kubadilika?
Sababu mimi huwa namwambiaga mimi mtu, mimi usinionyeshe mimi, muonyeshe tu aliyetuumba wote, sababu mimi ukinionyesha nenda ukanionyesha hapa kwa uongo hapa, ukanionyesha tu hichi na hichi, ila anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake kwamba huyu anachokionyesha cha kweli ama cha uongo. Mimi tu mimi siwezi nikamsema mtu eti namwamini labda kaniletea zawadi, kaniletea hichi, labda kisa labda alikuwa anakuja kwangu ananipigia mawaidha analialia nini, siwezi nikasema hivyo. Umeona? Mimi nikimsamehe mtu mimi nimeshamsamehe. Siwezi nikakwambia labda nimsamehe kwa kitu gani, hapana. Mimi ni imani yangu tu na sitaki kuishi vibaya na mtu.
Kwenye banda vipi, hajasupport kwa namna moja ama nyingine chochote kitu?
Kwenye banda sababu niko pale mwenyewe alikuwa bado msamaha wenyewe simuona akakwambia katuomba sio muda mrefu. Kwa hapo nilikaa hapo mimi nilipambana mimi mwenyewe. Yeah.
Sawa K2, niambie.
Fresh mzee.
Zungumza lolote, unaweza kusogea kidogo hivi kidogo.
Zungumza lolote wakati tuna mazungumzo kibao.
Zungumze lolote. Kwanza mimi nampongeza mdogo wangu japo hajanishirikisha. So niliona mara ya mwisho kwenye interview ile ambayo kuja kumfanyia hapa kwake ofisini kwake wakati kuna bidhaa. Kwa sasa hivi pia na nimpongeze mdogo wangu, amebadilika sana, ameamua kupiga hatua kama hivi. Umeona? Apambane, asirudi nyuma. Akubaliane na changamoto zote, yani apambane. Umeona? Kama umefikia hatua hii, basi usikubali kurudi ile hatua ya utotoni. Uwezi ukatoka hapa kwa ile hatua ambayo kutambaa, hapana. Tupambane. Pambana mdogo wangu, na mimi nitakuwa Beneti na wewe, nitakusaidia vipengele vipengele vya pale pale vya Uswahilini, mimi nitakusaidia. Kabla ya kufungua utapiga unyunyu hapa. Usimuogope mtu. Jiamini katika biashara. Mimi nitakupa kesho, nitaenda kuiandaa dawa, sijajua unafungua lini. Kabla hujafungua, yani kama unafungua kesho, leo atakiwa usiku kuna jambo nitakupa utajua kufanya.
Lakini sasa hiyo si imani ya mtu hiyo. Dalili tuna imani ya vitu hivyo.
Muda mwingine jamaa na mpaka natamani shamzoea, yaani anakuwa katika kitu kigumu. Sababu mimi hapa na imani kwamba anaitwa riziki ni Mungu peke yake. Umeona? Huyo mchawi mwenyewe anakuja kuanga ila anamuomba Mungu. Sasa mimi ni nani nisimuombe Mungu bro? Mimi nitaendelea kumuomba Mungu.
Kwa nyunyo hatutaki.
Sijasema kwa siutaki, sababu hata Mwenyezi Mungu anakwambiaje? Jikinge na yale maovu nami nitakukinga na mabaya. Umeona? Kwa hiyo ngoja nijikinge aeke, sababu unajua kuna ile chuma ulete, chuma ulete, vitu vipo. Kuna
Unamwamini lakini sije toka kesho na kesho kutwa hivi na vile.
kwenye swala la ulinzi sasa nikiwa chuma ulete na sioni hela zangu, si namfuata yeye, najua yeye si ndo kaeka.
Unaanza ugomvi.
Sababu mtu peka amekuwekea kitu jua unajua wewe ukaniambia kitu ambacho mimi sikiamini. Umeona hata mimi labda hakina manufaa. Mimi nitakaa nacho nitakiangalia, nikiona kina hasara nakwambia bwana njoo nitolee duda lako uloniwekea. Nakwambia kweli sababu mimi naamini Mungu. Ila najitahidi na kinga, sababu hata shehe mwenyewe nakwambiaje? Njoo nikusomee, nikupe makalamu. Sababu gani? Ya kukinge, ya kulinde. Umeona? Kwa mimi nitakubali sawa, kama kwa ulinzi wangu wa biashara nitakubali inshallah. Naam.
Kwa hiyo kituo mchango wako ndio huo peke yake.
Sio huo tu. Huu kwa mchango ambao ili mambo yetu yafanye yakae sawa zaidi. Michango mingi mingi. Yoyote, changamoto yoyote atakayokuwa na yeye katika marafiki zake au kwa sababu mbele kuna jambo kitu nimekwambia kule wakati tupo nyumbani. Kuna kitu kikubwa nataka nifanye special for kuanzia marafiki zake mpaka Zuu mpaka na mdogo wake mwenyewe. Na hivyo yani kuna kitu nataka nikifanye kwa sababu kuna jamaa mmoja amenifuata ameniambia fanyeni hivi, ukifanya hivi mtakuwa mnaweza mkapiga hatua kutokana na hicho kitu. Kwa hiyo nakifuatilia kwanza kiundani kabisa, kikaa sawa nitakuja kukwambia wewe, na pia huku hiyo siku ambayo nataka nifungue nitaambia pamoja nao wote na wewe mwenyewe ukiwepo. Nitafanya
Sawa, mimi nataka kufahamu huyo mtu ndo ameweza kusababisha kwamba uweze kuomba msamaha kwa sababu labda kuna profit fulani umeweza kuiona, ama msamaha ni msamaha OG wenyewe? Yes.
msamaha. Mbona yani ulianza msamaha, yani hicho kitu ndio kikaja kikafuata, akaja akanifuata akaniambia sasa hivi mnaelewa? Nikamwambia tuko fresh tunaelewana. Yani huyo mtu kaja kuni baada ya hapo yani. Yani sio kabla ya, hapana, baada msamaha ushapita ndio ikaja hicho kitu. Yeah.
Sawa kabisa. Kwa hiyo tutegemee ushirikiano mzuri. Khalid.
Naam bro.
Tutegemee ushirikiano mkubwa.
Kwangu mimi sina mtu ambaye namkataza kunisaidia. Umeona? Sina tatizo na mtu anaweza kunisaidia anisaidie. Sababu bado napoamini biashara yangu zitapokuwepo kila kitu kimejaa, naamini 100% nitafanya biashara kwa umahiri sana. Naam.
Ah, ise. K2 kama na lolote la kuweza kuzungumza.
Yote bwana ndio hivyo. Sisi yani kama mnavyotuona hapa wana King Po TV, sisi tumesuluhisha jambo letu limekaa sawa kwa upande wa huku na ndugu zangu Sauda na mdogo wangu hapa Khalid. Maana ilikuwa ngumu kuwa pamoja hivi, yani ilikuwa ngumu katika maisha. Yani hata kama mnagombana vipi, ipo siku tu mnakuja kupatana, kwa sababu binadamu tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa kuwa karibu hivi, maana katikati huko kulikuwa kisanga yani. Yani watu wengi comment asema huyu mtu awe hivi awe hivi, yani wawe mbali naye, lakini Mwenyezi Mungu kwa nusura yake mwenyewe baada ya kuwaeleza lile tukio na kupiga simu kusikiliza mama jinsi alivyoongea, ndo wao wakapata hamasa ya kufanyaje, ya kuingia kukubali kwa kwamba nilikuwa sio mimi. Ila kikubwa nacho waomba wana King Po TV tumsupport mdogo wetu, Tujitahidi kumsupport kwa njia zozote zile. Yeah.
Sawa kabisa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, nadhani tumezungumza mambo mengi sana. Basi huu ni wakati wako wewe kuweza kuongeza mawili matatu hapo chini. Itakuwa vizuri zaidi. Weza dondosha comment yako hapo chini utuambie hili jambo umelipokeaje. Kama ambavyo unaona hapa wawili wameweza kukutana, Khalid pamoja na K2, na hakuna bifu yoyote. Mara mwisho umemtumia message K2 lini?
Hata leo asubuhi.
Ulimtumia message gani?
Nilikuwa nataka nimpe taarifa, umeona, ya banda. Ndo nimtumia.
Sawa sawa. Basi niseme jambo liweze kwenda kama ambavyo Mwenyezi Mungu amelipanga, na ushirikiano, uaminifu, pendo ndo kila kitu. Mambo mengi hujengeka kupitia hivi vitu. Kwa kama mtaishi nje ya hivi vitu, basi jua kama kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaharibika. Khalid, naomba uthibitishe mwenyewe, maana unajua mimi pia naonekanaga mbaya kwamba natetea vitu kwa namna moja ama nyingine. Mimi nishawahi kukushauri kwamba patana na K2.
Hapana, hajawahi kunishauri. Hilo swala hajawahi kunishauri, wao hawajawahi sijawahi kulisikia hata kutaka kugusia. Na
Mimi nadhani kidogo kuna baadhi ya watu wanakuwa wananiattack sana kwamba mimi ndo na hata matatizo huko nyuma nilikuwa nimechangia mimi baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo anyway, sawa, mtu kama alikuwa amefikiria vile basi anisamee, lakini kama na mimi nilikuwa nafanya vitu pasipo kuweza kufahamu, nafanya vibaya, basi mimi pia ni binadamu jamani, nahitaji pia kuweza kusamehewa. Kwa hiyo naombeni msamaha wa dhati zaidi. Lakini pia mwaka 2024 basi ukawe mwaka wa baraka kwa wale wote ambao wanaifuatilia vyema King Po TV. Niseme Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki zaidi. Basi sina la ziada, naombeni tushirikiane kwenye comment hapo chini, basi mambo yatakuwa poa kabisa. Mimi nawapenda na naamini pia nanyi mnanipenda zaidi. Waweza kunicheck kwa Instagram kwa jina langu maga_tz5, itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia TikTok waweza kunicheki kwa jina la maga_tz, itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia kule YouTube waweza kupita ukisearch katika channel yangu ya YouTube, search Maga TZ, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu kuna vitu vingine kule ambavyo unaweza kuviona ambavyo vinamhusu Maga TZ. Na wewe pia ambao unatamani kuweza kumuona Maga kwa japo sura yake, basi waweza kupita kule YouTube ukaweza kuandika tu Maga TZ, itakuwa poa zaidi. Na pia naahidi kupitia Maga TZ mwaka huu kutakuwa na vitu vingi sana, basi usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification hapa hapa King Po TV. Usisahau pia kuweza kusubscribe na kutani on notification, lakini pia kule Instagram @kingpo__tv tunapatikana hivyo. Itakuwa poa sana, itakuwa ni burudani kubwa, na Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe mfuatiliaji mzuri kwetu sisi wana King Po TV, nawapenda sana, asante.